Hii ni K-News habari.
Mheshimiwa Waziri, kipekee kabisa ni kushukuru wewe kwa kuja hapa kusaini huu mkataba wa maji leo. Mkoa huu wa Mbeya kwa kukamilisha hii miradi ya maji hii 48 ambayo imetajwa na viongozi wetu hapa ambao wanashughulikia masuala ya maji, ndugu yangu CPA Kayange pamoja na katibu mkuu wa maji pamoja na viongozi wengine kama vile Engineer Hasi. Wote hawa wanajua miradi ya 48 ikikamilika tutakuwa na uhakika wa maji ndani ya mkoa wa Mbeya. Tuachane na jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya ni asilimia zaidi ya 100 maji watakuwa wameshayapata. Lakini kwa mkoa mzima wa Mbeya tutakuwa tunapata maji zaidi ya asilimia 90 baada ya kukamilika mradi huu. Maana yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye sisi kama wana Mbeya tunatambua mchango wake, ni rais kwa kweli tumeona ni rais ambaye anatujali wana Mbeya kwa kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi huu wa maji Mheshimiwa Rais anakwenda kutoa zaidi ya bilioni 117, ambapo ni kwamba na bilioni 2 za mkandarasi mshauri. Hivyo basi na fedha hizi zinaweza kutolewa kwa fedha za ndani. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye amezamilia kutatua matatizo ya wananchi wa Mbeya. Lakini pia amezamiria kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi hii. Lakini na sisi tunamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, siku zote tunarudia, nilianzia kule Kizimkazi Zanzibar alivyotualika kwenye Kizimkazi Day. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Mbeya lala usingizi tu. Tayari sisi tuna majibu yetu tayari kiganjani. Majibu yetu tunakwenda kuyafungua kwenye Boxing Day ambayo itakuwepo mwaka 2025. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na majibu yenyewe sio majibu hasi, ni majibu positive ambayo ni majibu mazuri sana. Wana Mbeya hawa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na mihemko mingi, lakini sasa hivi wana Mbeya wametulia tuli kabisa. Wanasubiri mwaka 2025 wampe majawabu mazuri Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu. Sisi tunaamini kwa mradi huu wa zaidi ya bilioni hizo 117 ni fedha nyingi na Tanzania ni kubwa, lakini akaona atugawie sisi na bilioni hizi kwenda kujenga mradi mkubwa wa maji. Lakini niseme machache kuhusu chanzo cha mradi huu. Tunao viongozi ambao nao wameweka msukumo mkubwa mpaka mradi huu umekuja hapa. Tunaye Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni jemedari wetu, mpambanaji, mbishi kweli kweli wa maendeleo. Na siku zote nawaambia wana Mbeya, msihangaike, jimbo haliko wazi, jimbo lina mwenyewe. Na mwenyewe yuko hapa amejaa tele. Mnamuona anawanyoosha kote kote. Sasa wewe kisimbilisi ukitokea hapa rafiki yangu, mama mwenyewe mrefu, mimi mwenyewe mfupi. Jamani, mnaelewa haya lakini? Mbeya oye!
Hii ni historia haijawahi kutokea. Uongo uongo. Wazee wangu mko hapa miaka mingi, mmewahi kufanya matukio makubwa kama haya? Basi hiyo ndiyo faida ya kuwa na kiongozi kwanza anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile msomi wa kwa vitabu, yani amebukua akamaliza. Dr. Tulia oye! Tumlee Dr. Tulia, tuendelee kupata miradi mikubwa, tumpate anayeweza kutusemea na kushawishi akaeleweka, tukaweza kuletewa fedha mabilioni mamilioni ili miradi yetu ifanyike kwa ufasaha. Dr. Tulia oye! Kwa sababu sisi kama wizara ni kweli tunapambana, kwa sababu bosi wangu Jumaa Hamidu Aweso hana ajizi na ibada hii ya huduma ya maji. Tunasema maji ni uhai, kutetea uhai wa mwanadamu mwenzio ni ibada. Lakini kama ungempata mbunge kazi yake yo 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 yo, utapata miradi ya maji, utapata miradi mikubwa. Hapa hakuna mashairi, Hapa ni kazi. Tuna mama anayefanya kazi, tuna mama ambaye anaweza kuiwakilisha CCM vizuri. Dr. Tulia oye!
Oye.
Mheshimiwa Aweso, utakaposimama hapa wewe utatueleza mengi ya miradi mikubwa mikubwa, lakini hata hii midogo lazima tuiseme kwamba wizara yako inaupiga mwingi na CPA, na ndugu yetu hapa CPA Kayange na yeye anafanya kazi nzuri sana. Ningekuwa na muda ningezungumza pia habari za RUWASA, lakini Hans pia anafanya kazi nzuri. Vijana wako uliotupa mkoa wa Mbeya wanafanya kazi nzuri na tuna matumaini makubwa. Nimalizie kwa sababu nimesema sekta zote kimsingi Mheshimiwa Rais amefanya kazi hapa Mbeya mjini, lakini tunayo matumaini makubwa hata katika maeneo ambayo bado tuna changamoto. Mheshimiwa Waziri, nikupe tu taarifa na kama una muda unaweza kubaki na sisi wana Mbeya mjini. Miradi inayoendelea kufululiza hapa, wananchi wa Mbeya tuliambiana kwamba mwezi Januari tungesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara njia 4. Lakini tukapata changamoto kidogo hapo katikati, lakini msiwe na wasiwasi. Siku ya Jumanne tarehe 14 utasainiwa mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara njia 4 kuanzia Uyole kuelekea mpaka airport kilomita 32. Ndugu zangu wana Mbeya, tukisema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda wana Mbeya, anatupenda kwa vitendo, sio kwa maneno.
Itakuwa haina maana kumshukuru Mheshimiwa Rais kama leo tunawaza kumalizia vibanda vyetu ambavyo havijaisha kwa kuiba rasilimali ambayo itatumika kwenye ujenzi wa maji. Mheshimiwa Waziri, sisi kwa Mbeya ombi letu ni mawili. La kwanza, kuona mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa thamani husika. Kama ni miaka miwili, basi tuhakikishe mradi huu unatekelezwa kwa miaka miwili kamili. Tumezoea miradi mingi inachelewa kwa wakati na ijengwe kwa kiwango stahili, lakini kwa upeo na ubora wa msimamo wako Aweso, nina uhakika mradi utaisha kwa wakati.
Ndugu zangu wana Mbeya, rais wetu anawapenda sana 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 sana. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa sana kwa wana Mbeya. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mbeya, ukiaminiwa aminika. Huu ni mradi mkubwa, tunaomba ushirikiano. Tunaomba ushirikiano ili wakandarasi wetu waweze kufanya kazi zao kwa urahisi, ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Yapo baadhi ya maeneo leo mradi unataka kujengwa, mara mgogoro huu, mara mgogoro ule, mradi utashindwa kukamilika kwa wakati, na maji ambayo yamepiganiwa na mheshimiwa mbunge mtakuwa hamjamtendea haki. Lakini kwa namna hii na mapokezi haya ambayo mmeyafanya, wana Mbeya mbarikiwe, Spika abarikiwe, madiwani wabarikiwe, mkuu wa mkoa abarikiwe, CCM ibarikiwe. CCM oye! Tumejipanga, tuna miradi zaidi ya 40 ambayo tunaitekeleza katika jiji hili la Mbeya, kwa maana ya mkoa wa Mbeya, ambayo yenye thamani ya zaidi bilioni 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ya zaidi ya 40 kukamilika kwake tunakwenda kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha tunaleta fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaleta fedha kwa wakati. Sisi tunaiomba chama chetu na waheshimiwa viongozi wa mkoa kusimamia na kufuatilia miradi hii ili kuhakikisha utekelezaji wake unapangwa kama ulivyopangika. Nchi yetu katika mikoa 25, Mheshimiwa Rais ameshanunua magari yote kuhakikisha katika kila mkoa unakuwa na mtambo wake wa kuchimbia visima. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Na nimwagize Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, mbunge wa viti maalum katika mkoa huu wa Mbeya, ndani ya wiki hii kabla hujaondoka ulikabidhi gari la kisasa kabisa la uchimbaji wa visima kwa mkoa wa Mbeya, umkabidhi mkuu wetu wa mkoa. Piga makofi mengi sana kwa naibu waziri. Kwa hiyo gari hilo lije jipya kabisa likabidhiwe kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, ili wana Mbeya maeneo ambapo yanahitaji kisima yende akachimbwa visima, ili Ili wana Mbeya waende kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Hii ni K-News habari.